Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsilat Qisas al-Anbiya alayhim ssalam na Sayyidina Zakariya wa Yahya alayhim ssalam, darsi namba 36. Tuliona vipi katika darsi ilipita vipi Sayyidina Zakariya alayhi salam kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi almihrab. Malaika walimshushia hii bishara na yeye alikuwa kasimama anasali katika almihrab. Inna Allaha yubashiruka biyahya. Allahu akbar. Musaddiqan bikalimatin min Allah. Musaddiqan bikalimatin min Allah, yani atakuwa yeye Sayyidina Yahya nabii na atamsaddiq nabii anakuja bikalimatin min Allah. Nani atakuwa? Sayyidina Isa alayhi salam. Wa sayyidan, sayyidan yani mtu karim na sharif. Wa hasuran, alhasur yule mwanaume anakuwa hana mke na haji wanake, lakini sio kama hana shahwa, la, anayo shahwa, lakini ye mwenyewe anakuwa kwa ibada na salah anakuwa hakakinai na wanake. Fa ndo maana ya hasuran, rughma inno yeye anakuwa Allah subhanahu wa ta'ala kamwekea shahwa, ndo hiyo maana ya hasuran. Wa nabiyan min as-salihin, akabeba mke wa Sayyidina Zakariya alayhi salam mimba na Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku bi Sayyidina Yahya alayhi salam. Sayyidina Yahya alivyokuwa, ikaja amri min Allah subhanahu wa ta'ala, ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sawiya. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe ana hikma na yeye mdogo. Wanasema inno yeye siku moja alikuja watoto na watoto wanacheza, wale watoto wakamwambia njoo tucheze. Fa Sayyidina Yahya alayhi salam akawambia, na yeye ana miaka 5, akasema ma lillaibi khuliqna, hatuja Allah subhanahu wa ta'ala hajatukhliq kwa sababu tucheze. Na yeye hapa mdogo, takhayalu, na miaka 5. Wa atainahu alhukma sabiya. Ulama wanakhtalif hal alhukm hapa alhukm yani alhikma au unabii, yote inawezekana wanasema ulama, lakini inavyoonekana inno Allah subhanahu wa ta'ala akampa kwanza alhikma na yeye mdogo, kisha baadaye akampa awe nabii, yani kawa hakim na yeye mtoto, kisha akampa nabii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Maryam, wa hananan min ladunna, hananan rahma. Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sayyidina Zakariya alivyomwomba akamtamani mtoto na Allah akampa huyu mtoto Sayyidina Yahya. Wa zakatan, yani Allah subhanahu wa ta'ala kamtahir, kamsafisha kwa madhambi yoyote. Wa kana taqiyan, alikuwa taqi, alikuwa mbali kwa madhambi na mbali kwa maasi. Wa hii Allah subhanahu wa ta'ala, angalieni vipi anamsifu Sayyidina Yahya alayhi salam. Alikuwa tahir, alikuwa zaki, alikuwa taqi, na katika sifati yake pia wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya, alikuwa anatizama wazee wake, anawasikiliza, mutii kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mutii kwa wazee wake, na ana rahma kwa wazee wake, na Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia anawahudumu wazee wake na yuko chini ya wazee wake. Walam yakun jabbaran, alikuwa sio jabbar, asiyan, hafanyi madhambi. Wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kasema salam, nishusha salam katika hizi pahali patatu, kwa sababu bani Adam anakuwa dhaif sana katika hizi pahali tatu. Anakuwa dhaif akizaliwa, na akiwa anakuwa dhaif sana time yeye anakufa, na anakuwa dhaif pale Allah subhanahu wa ta'ala anamfufua siku ya Kiyama. Fa bani Adam anakuwa anahitaji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na salam Ya Rabbil Alamin kwa amana bila khaufi katika hizi pahali zitatu, laana hizi pahali tatu zinaogopesha sana. Subhanallah, ndio hivi anahitaji kwa salamu na aman kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema inno siku moja Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa walikuwa pamoja. Fa Sayyidina Yahya akamwambia Sayyidina Isa, istaghfir li, niombee maghfira, fa wewe bora kushinda mimi, anta khairun minni. Fa Sayyidina Isa akamwambia Sayyidina Yahya, wewe ndo istaghfir li, wewe bora kushinda mimi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kakusalimia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassalamu alayhi ya Sayyidina Yahya, lakini mimi najisalimia nafsi yangu. Katika tutakuja kuona katika sira ya Sayyidina Isa alayhi salam, yeye akizungumza pale naye mdogo atasema wassalamu alayya, yani kwa nafsi yake yeye. Fa taban yeye Sayyidina Isa alayhi salam anajishusha kwa Sayyidina Yahya, anatawadha. Ulama wote wanasema kama Sayyidina Isa alayhi salam bora kushinda Sayyidina Yahya, لأن Sayyidina Isa alayhi salam yeye yuko katika wale tano malambiya wanaitwa ulil azmi min ar-rusul. Hawa tano Sayyidina Ibrahim alayhi salam na Sayyidina Nuh alayhi salam na Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Isa alayhi salam na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuja katika hadith inno Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ahadin min waladi Adam, yani hamna mtoto katika watoto wa Bani Adam illa akafanya kosa au akafanya dhambi, illa Yahya ibnu Zakariya. Subhanallah, illa Sayyidina Yahya alayhi salam alikuwa mutahhar, Allah kamsafisha, wanasema hajafanya madhambi kabisa wala kosa. Hii min rabbil alamin, subhanallah. Faalivyozaliwa Sayyidina Yahya alayhi salam, baada ya miezi mitatu kazaliwa Sayyidina Isa alayhi salam. Fa hii ilitokea baada ya miezi mitatu, itakuja tutasikia story ya Sayyidina Isa alayhi salam na vipi Allah subhanahu wa ta'ala atampa bushara Sayyida Maryam alayha salam. Fa baina yao wao miezi mitatu, Sayyidina Yahya mkubwa kwa Sayyidina Isa kwa miezi mitatu. Fa Sayyidina Zakariya alayhi salam na mtoto wake Sayyidina Yahya wakaanza kuwaita watu Bani Israil kwa dini na hukumi, na wakaanza kuhukumu na wanafundisha dini na wanafundisha Taurat. Na alikuwa na hukumu katika hii time mfalme Jabbar Fajir, huyu mfalme mbaya alikuwa anajidai kama anawasikiliza maulama na al-anbiya, na yeye asli yake mtu mbaya na mtu Jabbar. Katika akataka kumuoa mtoto wa kakake, alikuwa kampenda na kwa uzuri wake, subhanallah. Na huyu mtoto aslan alikuwa na tamaa kwa ufalme, na mamake kamshajia kukubali hii. Taban hii ufuski na ufujuri kufanya kitu kama hiki, hata katika dini yao haijuzu. Anakuwa huyu muhram wake, anakuwa ammi yake, vipi atamuoa? Haifai. Fa akataka huyu mfalme achukue ruhusa kwa Sayyidina Yahya alayhi salam. Yeye taban alikuwa nabii, na yeye alikuwa pia anatoa fatwa na anahukumu na ilmu inarudi kwake yeye na babake Sayyidina Zakariya katika ile time. Fa huyu mfalme kataka kuchukua fatwa na kumuuliza inno anataka akubali. Wakaanza kumpelekea mali na pesa kwa sababu aseme kama halal amuoe mtoto wa ndugu yake. Na huyu mtoto aslan alikuwa mtoto mbaya, zania, na alikuwa hana mushkila yeye au lewe na ami yake kwa haram. Subhanallah. Fa Sayyidina Yahya akaenda akatoa khutba kwa watu na akawaambia watu kama hii ndo ya mfalme wa mtoto ndugu yake haifai na haijuzu na haram na dhambi kubwa kama kaifanya. Fa mfalme alivyojua kahamaki sana, na huyo mtoto wa kike pia akahamaki kwa sababu sasa hawezi kumwoa, watu wote wanajua kama hii haram na haram kubwa sana. Fa mfalme akamwambia mimi siwezi kukuoa. Fa yule mtoto wa kike siku moja akaanza kumwimbia na anacheza. Fa yule mfalme akamtaka, akamwambia la, mimi sikubali mpaka unioe. Akamwambia vipi nikuoe? Na Yahya kasema kama ndoa yetu haifai. Fa huyu mtoto wa kike akamwambia basi mimi mahari yangu uniletee kichwa cha Yahya. A'udhu billah, subhanallah. Yule mfalme akapa amri watu wake waende kumuua Sayyidina Yahya alayhi salam na wamkate kichwa chake wailete. A'udhu billah, subhanallah. Fa wakaenda kwa Sayyidina Yahya alayhi salam, na yeye alikuwa kasimama katika almihrab anasali. Wakamua alayhi salam na wakakata kichwa chake sharifa, na wakachukua kichwa chake wakakiweka katika sahani, wakakipeleka kwa mfalme katika sahani. Kisha huyu mfalme akakichukua akampa yule mtoto wa kike kama hii mahari yako naileta kichwa cha Yahya, na akamuoa katika haram. A'udhu billah. Mnaona jamani vipi al-anbiya wanipata mitihani migumu sana. Hii dunia tunapita sisi, tukiona mitihani yetu tunatizama mitihani ya al-anbiya vipi, subhanallah. Fa ilikuja na hii katika al-ahadith inno kichwa cha Sayyidina Yahya alayhi salam nipelekwa mahari ya huyu mwanamke zania na baghi. Fa hii mtihani mkubwa wanipata al-anbiya alayhi salam. Na katika alhadith inno Allah anawapa wale watu mitihani ala qadri dini yao, kwa dini yao, dini yao ikiwa kubwa na ngumu, Allah anakupa mitihani zaidi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Kwa hiyo tusubiri katika hii dunia na mitihani yake, na tuwe tunayo yaqeen na imani kama Allah subhanahu wa ta'ala atatupa fil akhira na atatupa pia duniani na akhira kwa kheri, na atajalia kwa sabri yetu tunavyosubiri kwa mitihani ya dunia. Na sisi tuko hapa tunasafiri. Hizi qisas al-anbiya inaonyesha vipi wao wanipata tabu hawa al-anbiya, na wao Allah subhanahu wa ta'ala vipi anawapenda. Itakuwa sisi na mitihani hizi za dunia. Hivi kafa Sayyidina Yahya alayhi salam الشريف الطاهر النقي, subhanallah. Kisha hawa watu wa mfalme wakaanza kumfata Sayyidina Zakariya alayhi salam, wakataka kumua. Sayyidina Zakariya alayhi salam akaenda karibu ya mti, akampa mti mkubwa amri kama ifunguke, ule mti ukafunguka, akaingia ndani ya ule mti. Akaja shetani akaishika nguo ya Sayyidina Zakariya. Ilivyofungika mti, nguo ya Sayyidina Zakariya ilikuwa nje. Wakaja wanamtafuta hawa watu wa mfalme, hawajamuona, yeye alikuwa ndani ya mti. Kisha Iblis akaja kwa picha ya Bani Adam akamwambia, hamuoni hii nguo? Chukueni huu mti na mkate huu mti. Wakauchukua ule mti wakaukata, subhanallah, wakaukata kata na Sayyidina Zakariya ndani yake. La ilaha illa Allah. Fahivi kafa Sayyidina Zakariya alayhi salam. Naona vipi wanikufa na waniuawa hawa manabii wawili Sayyidina Zakariya na Yahya alayhim salam. Akabaki nabii watatu katika ile ile time, walikuwa manabii matatu, Sayyidina Zakariya alayhi salam na mtoto wake Sayyidina Yahya manabii, na Sayyidina Isa alayhi salam. Katika time moja walikuwa wote watatu. Sasa wanikufa wawili, akabaki Sayyidina Isa alayhi salam. Tutakuja kusikia na tujue story ya Sayyidina Isa alayhi salam katika darsi yetu inakuja. Na hapa umri ya Sayyidina Isa alayhi salam juu ya miaka 30, na tutajua story yake kuanzia mwanzo insha Allah katika darsi yetu ile inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatan ma sallaha mahmum illa infaraj, wala marid illa shufi, wala mubtali illa ufi, wala masjun illa kharaj, ولا مديون إلا قضي دينه، وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة فيها اللطف من حيث لا ندري، صلاة فيها النصر كما كان في بدر، صلاة تتلألأ حتى تفوق طالعة القمر، صلاة بعدد ذرات البر والبحر، صلاة فيها النجاة والتبديل للعسر باليسر، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.